Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini mko salama nyote kwa neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tena niko mbele zenu, tukumbushane kidogo juu ya maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuwezi anza tusonge mbele kabla hatujamkaribisha Mungu, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, falme juu ya falme zote ni wewe Mungu. Muda na wakati kama niko mbele zako, mbele za wana wako. Naomba Yesu Kristo tukaribie. Baba yangu, naomba mimi niwe spika, mwongeaji awe wewe Mungu wa mbinguni. Ona tunataka kulishana neno kidogo baba yangu kutoka kwako. Usingalituachililia. Uwe pamoja nami Yesu. Kwamba ni kwangu na anayetimiza yote ni wewe. Kwa Yesu Bwana ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukumbushane tena kwa leo juu ya neno ya Mungu. Nataka tukumbushane juu ya maneno ya Mungu. Somo letu la leo ni hasara na faida za kuangalia nyuma. Somo letu la leo ni hasara na faida za kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hapa tutaona kuangalia nyuma ni nini. Kuangalia nyuma ni kuyakumbuka uliokuwa unayafanya. Hasara ya kuangalia nyuma ni kukumbuka yale uliokuwa unayafanya ambayo hayastahili, unayakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza pointi A yangu itakuwa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Pointi yangu A itakuwa ni hasara ya kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na hasara ya kuangalia nyuma, nataka tusome kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tusome Mwanzo 19 mstari wa 17, unasema hivi: Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno yaliyoambiliwa familia ya Lutu na wale wa malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni historia ya Sodoma na Gomora. Ni vipi mke wa Lutu alivyoangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ya kwamba pointi yangu A ni hasara ya kuangalia nyuma. Nataka tusome tena Mwanzo hii 19 mstari wake wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Tunasoma Mwanzo 19 mstari wa 26. Nasema hivi: Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma, akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Hii ni hasara, watu wa Mungu, ya kuangalia nyuma. Mke wa Lutu aliambiwa ya kwamba asiangalie nyuma, lakini kwa tamaa yake, kwa sababu alikumbuka, hakuna ya kwamba aliangalia nyuma kwa sababu ya ya manunguniko fulani. Hapana, aliangalia nyuma kwa sababu ya tamaa. Alikumbuka yale aliyokuwa akiyafanya kule kwenye Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa sio mke wa Lutu, ni kwetu sasa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa sasa sio kwa mke wa Lutu, ni kwetu sasa. Hasara ya kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi wa leo, sisi wanadamu wa leo, unaweza kuwa kuna hatua fulani umeishapiga, unaanza tena, unayakumbuka tena ya zamani ulioyaacha. Unapiga hatua kabisa, unaendelea vizuri na Mungu wako, lakini unaanza kuyakumbuka tena ya zamani iliyopita. Hiyo ni hasara ya kuangalia nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulikuwa mvaaji wa suruali ukahacha kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Ulikuwa unavaa vibaya ukahacha, ukaanza vaa vizuri, lakini unaangalia tena nyuma, unaanza kuyakumbuka sasa. Unaanza kumbuka zile suruali zenye ulikuwa unavaa. Bwana Yesu atusaidie sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ulikuwa una kirimu ukahacha, ukawa na rangi yako tu original yenyewe Mungu alikuumba nayo, unageuka tena, unaanza kuyakumbuka yale mafuta. Ukiona mtu mweupe mbele zako, ndo nilikuwa vile, unaanza kumbuka tena, unaanza tamani. Hiyo ni hasara ya kuangalia nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kwa mke wa Lutu. Mke wa Lutu aliangalia nyuma, alitamani mambo aliyokuwa akiyafanya kwenye Sodoma na Gomora, akageuka mlima wa chumvi. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kwa mke wa Lutu, ni kwetu sasa, sio wa Kristo. Ni mengi ambayo tuliyaacha. Mfano kidogo ni kwa mume wangu. Mume wangu alikuwa anavaa vibaya, lakini kwa sasa anavaa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Hasara ya kuangalia nyuma. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza kuwa ulikuwa mtu wa kinywa sana, kutukanana sana, yani hauwezi ongea na mtu na mwenzako haujashusha tusi kabisa, ukabadilika, lakini unaanza kumbuka yale matusi. Ukiongea na mtu hivi unajisahau kabisa, unashusha tusi. Iwa oko au ndio mwenyewe anaokoka hapo. Unaangalia nyuma, mtu wa Mungu. Ukianza ya kumbuka ya nyuma, jua hapo unaangalia nyuma kama mke wa Lutu alivyoangalia nyuma, alitamani mambo ya Sodoma na Gomora aliyokuwa akiyafanya. Si kwa mke wa Lutu tena, ni kwetu sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni hasara ya kuangalia nyuma. Tusiangalie nyuma wapendwa, tusonge mbele. Tusonge mbele na kazi ya Mungu. Tusiangalie nyuma kabisa. Kama Mungu amesha kuvusha sehemu mbaya ambayo ulikuwa, endelea, endelea na kazi aliyokupa. Usiyakumbuke ya nyuma, hapana.
Yaone ni ya kawaida tu, achana nayo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Naenda pointi yangu B, faida za kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Naenda faida za kuangalia nyuma. Kwenye faida za kuangalia nyuma tutasoma kutoka kitabu cha Kutoka 14:9 hadi 10. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Kutoka 14:9 hadi 10. Inasema hivi: Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahiroti, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Hapa tunaona faida za kuangalia nyuma. Kuna hasara ya kuangalia nyuma na faida za kuangalia nyuma. Hapa wana wa Israeli waliangalia nyuma. Waliangalia nyuma wakapata faida, wakaiona faida ya kuangalia nyuma. Wakawaona wa Misri maadui zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona faida ya kuangalia nyuma. Waisraeli waliangalia nyuma wakawaona Wamisri. Kwa sasa sio kwa wana wa Israeli, ni kwetu sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida za kuangalia nyuma. Sisi kwa leo tunaweza angalia nyuma, unayakumbuka kweli mambo ya nyuma, lakini unayakumbuka mambo ya nyuma, lakini isiwe yaseme ndo chanzo cha kuangalia ya kwamba niyarudilie yale ambayo nimeyaacha. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka nilikuwa hivi mimi, nilikuwa hivi mimi, nilikuwa hivi mimi. Hapana. Kwa hapa ambapo Mungu amenitoa siwezi nikaangalia nyuma, acha nisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakumbuka nilikuwa hivi mimi, nilikuwa natukanana sana, nilikuwa mwizi sana, nilikuwa mwovu sana, lakini Mungu wa huruma amenitoa huko kabisa. Hapo unakumbuka, unaangalia nyuma, unayakumbuka mambo mabaya ambayo ulikuwa nayo, mtu wa Mungu. Unasema hapana, siwezi nikayarudilia tena. Unasonga mbele na huduma za Mungu. Kwa hapa Mungu ambapo ameniweka, kwenye alinitoa na hapa ambapo niko, hapana, siwezi nikaangalia tena nyuma. Nitasonga mbele na huduma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hizi ni faida za kuangalia nyuma. Unaweza ukaangalia nyuma, sio ya kwamba unaangalia nyuma unayakumbuka yaliyopita ya kwamba utayarudilia. Hapana. Unaangalia nyuma kuyakumbuka, unahuzunika kwanza, unayakumbuka na unahuzunika sana moyoni. Hapana, nilikuwa vibaya sana, nilikuwa natukanana. Jiona unavaa vizuri tu, lakini kwa sasa Unavaa madrese vimakanzu vya mrefu sana kama mimi hapa. Kikanzu hiki kinashuka hadi kumbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaangalia nyuma, sio ya kwamba unayakumbuka ya kwamba utayarudilia, hapana. Unakumbuka ni mangapi Mungu amekutendea, ni wapi Mungu amekutoa. Kwa hapa kwenye Mungu ameshanifikisha, hapana. Ni lazima niendelee na huduma za Mungu, ni lazima niendelee kumtafuta Mungu, ni lazima niendelee na neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Usiangalie nyuma kwa sababu ya rudilie, hapana. Unaangalia nyuma juu kuyakumbuka ni mangapi Mungu amekuepusha na ni mangapi Mungu amekutetelea. Ulikuwa mtenda maovu, mtenda dhambi, lakini yote umeyaacha ya dunia. Kwa hapa Mungu ambapo ameniweka, lazima nitaendelea na huduma za Mungu, lazima nitaendelea kusoma neno, lazima nitaendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Hizi ni faida za kuangalia nyuma. Wana wa Israeli waliangalia nyuma wakawaona Wamisri wanakuja, na hakuna pengine ambapo walililia, walimlilia Mungu wa mbinguni, walimlilia Bwana. Waliona msaada tutapata wapi? Kwa Mungu tu ndo kwenye huko msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuangalia nyuma kwa sababu warudi kule Misri, hapana. Waliangalia nyuma wakawaona kweli wa Misri wanawafata, wakaona hatuna msaada mwingine, ni lazima hatutarudi nyuma, hapana, tutasonga mbele, tutamlilia Mungu tu. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna faida zake za kuangalia nyuma. Tusiangalie nyuma kwa sababu kwa kuyarudilia yale ambayo tumeyaacha, hapana. Tuyakumbuke, tuangalie nyuma, tuyakumbuke tu. Nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, lakini nimeyaacha. Ni lazima niendelee kumcha Mungu. Ni lazima niendelee kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumalizia hapa watu wa Mungu, nataka tusome kwenye kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili sura yake ya pili mstari wa 20 hadi 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tusome Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro 2:22. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome 2:20 hadi 22. Petro wa pili inasema hivi: kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. 21. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingali ijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. 22. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mezali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kungaangaa matopeni. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma Petro wa pili 2:20 hadi 22. Najua tumesikia sote ya kwamba tusiyarudilie rudilie yale matapishi ambayo tukishatapika kitu. Kwani ukitapika utatamani tena kile kitu ukirudishe kinywani? Jibu ni hapana, mtu wa Mungu.
Kwa hiyo ukishaacha kitu kiache kabisa, kiache, kiache, endelea na pale Mungu ambapo amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ukishaacha kitu, nilikuwa mvaaji wa masuruali, ukijiona nilikuwa mvaaji wa masuruali na umeacha, usiyageukie tena, usiyawaze tena kuyarudilia, mtu wa Mungu. Endelea tu kuvaa vizuri kwa ile sehemu ambayo umeishakuwa, umeishaacha vya masuruali, umeishaacha vya kukrimu, umeishaacha matendo mabaya maovu yote, usiyakumbuke tena. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ukishaoshwa na damu ya Yesu Kristo, acha kuyakumbuka tena ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Najua teme yangu mlisikia ya kwamba hasara na faida za kuangalia nyuma. Nikagusa point A, hasara ya kuangalia nyuma, point B, faida za kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Najua mmeelewa, mmesikia, mtasikia, mtaelewa vizuri. Naomba tubadilike, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukishayaacha ya zamani tusiyakumbuke tena. Tukishayaacha tusiangalie nyuma tena, kama mke wa Lutu alivyoangalia nyuma. Aliyatamani mambo ya Sodoma na Gomora aliyoyaacha, au kuangalia nyuma kwa sababu ya kuhuzunika, aiza ya kwamba Mungu wangu hivi na hivi. Aliangalia nyuma kwa kutamani mke wa Lutu ya kwamba nimeacha nchi yangu, nimeacha nchi yangu ambayo nilikuwa najinjoy yemo. Bwana Yesu atuhurumie sana, watu wa Mungu. Na ndio maana aligeuka mlima wa chumvi. Leo ni kwetu. Leo ni kwetu wapendwa. Kuna hasara ya kuangalia nyuma na faida ya kuangalia nyuma. Wana wa Israeli waliangalia nyuma, wakawaona wa Misri wanawafuata. Ile ni faida ya kuangalia nyuma. Hawakuangalia nyuma juu ya kwamba warudi Misri, hapana. Walisema ya kwamba tutaendelea kusonga mbele, tutaendelea kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mengi, wana wa Mungu. Madogo hayo, machache hayo yakae kwenu na kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa Israeli, nasema asante na shukrani kwa wema wako na fadhili zako. Baba yangu, nakushukuru maana umeanza nami na umemaliza nami. Bariki kila mmoja mwana wako atakayesikia neno hili. Kwa Yesu Bwana ninaomba na kuamini. Amen.